Ndani ya haja kubwa, yani hakuna tundu pale. Tulichukua hatua tukaenda maeneo ya Bariadi, wale wataalamu wa mauvimbe yale, nikawa nimefanyia operation pale maeneo ya Somanga pale, na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Na sasa naendelea vizuri, kile kidonda kimekauka, japo nyuzi ziliachia, lakini kwa sasa namshukuru Mungu. Nilimwambia Mungu nimechoka kukaa nyumbani, nimekumbuka kwenda kanisani. Kile kidonda kwa kweli kimekauka, namshukuru Mungu. Wamama mbarikiwe na Bwana. Kwa wale mlioweza kufika pale nyumbani, niliona kundi la wamama kubwa sana lilikuja kuniona. Mungu awabariki sana. Na jambo jingine la mwisho niseme kwamba kipindi cha semina nilikuwa natabika sana, ni mambo mengi Mungu ambayo aliyoyafanya. Kiufupi niseme kwamba ni mengi, siwezi kuelezea. Cha kusema mbele za Mungu kwamba siwezi kumpa chochote. Ninachotaka kusema kwamba nitamtumikia Mungu kwenye upande wa usafi kanisani, hata atakapomaliza kipindi kwa mpendwa aliyepo sasa, nitasimama kwenye hiyo nafasi nimtumikie Mungu kwa jinsi atakavyoniongoza kwa muda atakaoniongoza Mungu. Mungu awabariki kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Nami na kila sababu za kumshukuru Mungu, maana Mungu anatutetea, anatupigania usiku na mchana, anatulinda. Namshukuru Mungu. Wakati wa kujifungua nilihangaika, lakini Mungu alisimama, wamesema kwamba niende nikapasuliwe, lakini Mungu ni mwema, alisimama. Nilimsihi Mungu akaonekana, nikawa nimezaa vizuri. Baadaye nilivyozaa wakasema nina upungufu, na penyewe Mungu nilimsihi, sikuongezwa damu, ila Mungu alisimama, nimekuja kukaza nyumbani. Namshukuru Mungu kwa hayo yote alinipigania, nimezaa salama. Mtoto wangu anaitwa Petro, mtoto wa kiume. La Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesimama kumshukuru Mungu kwa yale aliyoyatenda. Siku moja tukawa huko shule, mtu mmoja akanifuata akaniambia hivi, mimi Ezekieli, naomba unisaidie kitu kimoja. Hiki kipindi cha masika chote nilishindwa kukwambia, kifua kinaniuma sana, nashindwa hata kukaa darasani kusoma. Nikamwambia hivi, weka imani kwa kuwa Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli niliomba sana kumsihi Mungu juu ya hilo jambo. Namshukuru sana Mungu, mpaka sasa tunapoongea mtu yule amefunguka kifua chake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwasalimia kupitia jina la Bwana Yesu. Ninazo shukrani kwa Mungu, maana Mungu ametenda makubwa kwangu. Amen. Nimekuwa na maombi mwaka jana, nikaweka mahitaji makubwa manne. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeomba hiyo mwaka jana, nashukuru Mungu. Mwaka huu tulipoanza, mwaka huu wa 2025, Mungu akaanza kutenda limoja baada ya jingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaanza kutenda limoja baada ya jingine. Jamani, tunapomwomba Mungu ni kama vile Mungu hasikii, kama vile tunapiga hewa. Kumbe tunafanya kitu kikubwa katika ulimwengu wa roho. Amen. Kuna mahitaji makubwa mawili tayari Mungu ameyatenda, ameyafanya, na ni makubwa, sio madogo. Bado tena mbele huko kuna mahitaji mawili makubwa. Amen. Na Mungu anaenda kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ombi langu, hata wewe maombi yako unayoyaomba sio bure, Mungu anasikia. Amen. Upo wakati Mungu ataanza kuyajibu kwa wakati wake. Mungu awabariki.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba kumshukuru Mungu kwa sababu amenipa baada ya wiki nzima Pamoja na ndugu zangu pia wazazi wangu wote kwa pamoja. Pia namshukuru Mungu tena, au pia nahitaji Mungu aendelee kulinda siku zangu za maisha yangu. Asante.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami sina budi ya kumshukuru Mungu kwa yale aliyonitendea. Ilikuwa jana nipo kazini Isaka na Dani. Muda ulipofika kama muda wa saa 1 hivi nilipoanza kufunga biashara yangu, nilikuwa kwenye sati yangu iko imesogeleana na nguzo ya umeme. Ghafla zile nguzo zilipata shoti ya umeme. Mimi nilipokuwa karibu sioni, lakini walikuwa wako mbali waliona cheche zinashuka. Baada ya hapo kukimbia, ninapokimbia tu ule waya wa umeme ukakatika na kushuka pale chini na kuanza kusambaa hapo chini. Kwa kweli namshukuru Mungu, hiyo aliweza kunipigania, nikawa nimetoka salama. Nimerudi nyumbani, nikafika nyumbani, nikaoga, nikapika, nikala, nikalala. Nilipofika kama muda wa saa 7 hivi, nipo usingizini, nikashangaa kuna kitu kama kinanigusa. Nami nikasema, niko peke yangu, nani anayeniamsha sasa hivi? Nikasikilizia kwa chini. Kwa bahati nzuri jana nilikuwa sijazima taa, ilikuwa inawaka ndani mwangu. Kule kuangalia hivi nikashangaa nyoka mkubwa sana mweusi. Yaani alinipita, nikawa mtulivu kwanza, nikasikia kwamba ni nani huyu anayonigusa. Yule nyoka aliishia akatoka, alipokuwa anapita tumboni akatoka. Nilipomwona nikanyanyuka kimya kimya. Aliposikia funguti za kunyanyuka mimi, nyoka kana anataka kukimbilia kwenye shimo. Kumbe waga anatoka na kuingia, anatoka na kuingia, kumbe kuna shimo panya walishachimba mle ndani kwangu ambayo inatokeza kwa nje. Akaingia, alipotaka kuingia nikapata ujasiri, nilimshika yule nyoka. Na nyoka ndugu yangu akiingia kidogo kule kumvuta, hata kama muite sungusungu huwezi. Nilipomshika yule nyoka nikapata ujasiri, nikasogeza, kulikuwa na ndoo ya maji lita 20, nikamkandamiza. Nilipomkandamiza nikachukua sufuria nikaweka maji nikatia kwenye gesi, nipo kimya tu, nikawasha gesi hadi mwisho. Yalipochemka yale maji nikamwagia yule nyoka, akawa amekufa. Nikatoka ule usiku nikaenda kumtupa.